Hajakasirika. Yaani maamuzi ya mtu ambaye hajakasirika huwa ni mazuri kuliko maamuzi ya mtu aliyekasirika. Matokeo yake huwaga sio mazuri, ni mabaya. Ndio maana nikakwambia hasira huwaga haitendi haki ya nani? Ya Mungu. Isipokuwa hasira inakuongeza kwenye matatizo au kwenye kufarakana zaidi na Mungu tena. Sasa tumetafuta kitu kimoja katika matunda ya mwili mahali hapa, tukapata neno moja tulipodukua hapo, tukaona neno moja kwamba limo tunda linaitwa hasira. Lakini hii hasira unaanza kuona imekaa kwenye kundi la mwili, sio la roho. Tukienda kukagua kwenye matunda ya roho, hatutakuta kitu kinaitwa hasira. Maana yake Roho wa Mungu hakasiriki, si ndio? Eh? Hakasiriki. Mungu hakasiriki, anakasirika. Kwa hiyo tukitafuta hata matunda ya Roho na huko kwenye Roho kuna hasira, si ndio jamani? Sasa Mungu akikasirika juu ya maisha yetu, sisi tunapata haki. Akikasirika kwa ajili yako. Tukisoma kitabu kimoja cha Yona tunaanza kuona Yona akaambiwa na Mungu afanye jambo la kwenda kuhubiri. Yona akakataa, akatafuta njia ya kuepuka uso wa Mungu. Mungu akakasirika juu ya nani? Ya Yona. Kilichompata Yona zilikuwa baraka ama ni baraka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, hata hasira Mungu akiamua zitumie, kumbe matokeo yake juu ya maisha yetu sio mazuri. Ukisoma Paulo anaendelea huko mbele, anazungumza maneno kwamba na wala msimhuzunishe Roho, kwa sababu yeye ndiye ana kazi kubwa ya kutuombea kwa hali ya kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana yake Roho Mtakatifu anaugua, na tusimhuzunishe Roho. Maana yake ukimhuzunisha Roho, Roho hana sababu ya kukaa mahala penye huzuni, yeye anaondoka, na Roho akiondoka, ndio matokeo kwetu tunakosa msaada, kwa sababu mafunuo mengine yatapotea. Baadaye ya Roho Mtakatifu akuonyeshe adui anakuja uone, hautakuwa na hayo macho tena. Shetani anang'oa, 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 unabaki mwili mtupu. Sababu hiyo utapata shida. Kwani utapata shida ni kwamba sisi wanadamu tumekaa makundi mawili, rohoni na mwilini. Awe ni mtu ambaye ni mpagani, awe ni mtu ambaye anasali, lakini yuko kwenye makundi mangapi? Hayo mawili, rohoni na mwilini. Sasa kuna vita vinavyoweza kusimama katika ulimwengu wa roho. Hivyo vita vinafanyika hata kama ungelisema mimi sitaki kusali, mimi sitaki niendelee na huyo Yesu, lakini vita vya kiroho bado vinakuwepo, si ndio? Haya mambo yatakayokuja utasema bwana, nilijipiga kisiki, huu mguu nauma, lakini nashangaa nimeweka dawa, sioni hata majibu, nilianguka chini au nishiweka upele, lakini hakaponi, mara nimekuja jipu, mara nimepelekwa bare, mara nina kichomi, hakiondokagi. Tatizo ni nini? Hiyo ni mishale na mapigo na yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho. Unanipata vizuri? Unanielewa nachoongea? Maana yake kwamba kuna vita vya kiroho, na hivi vita vya kiroho viko sambamba kutoa matokeo katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kama unavyoweza kufanya matatizo katika mwili na yakatokea madhara katika